Vipi? Yaani yeye akiona kila muda nimeshika dawa zangu za kunywa kwa ajili ya mtoto wangu usalama wake. Eti nimemroga mama yako. Mama yako kule alishakajifia. Na hii dawa ingekuwa inatengeneza, basi ningemtengeneza kaka yako asilale na mama yangu. Shwai nikaburangane. Si umetembea na mama yangu wewe?
Kaka, Kaisiki kasemaje? Nimemsikia vizuri kweli? Tembea na mamake.
Wasikia nini? Wewe wampanikisha tu mtu.
Wewe utakuwa umetembea naye kweli, hawezi akasema hivyo.
Afanya kweli nini? Nyinyi mmeongea maneno ya kalaha mpaka mtu aongea vitu ambavyo sivyo bwana.
Sio kweli kaka Jeba, wewe utakuwa kweli umetembea na mama yake, hawezi akaongea hivyo kwa ajili ya mama yake.
Waniona mimi sina akili kwani? Hem, tulia.
Ah, kaka Jeba.
Mwasababisha nyie mwamlopokea mtu alipoka maneno ambayo sio.
Hivi inawezekana kweli akawa ametembea na kaka na mama yake Kaisiki? Kaingiwa na nini huyu jamani? Mbona hii makubwa haya? Yaani wewe mzee wewe. Yaani wewe babu ni una roho mbaya. Hivi unawezaje kukaa na mamangu wakati anaumwa vile? Mama yangu kachukuliwa na mizimu, unaambia kwa amekufa, afu unaishi naye. Unanipigia simu, oh, njoo mchukue mama yako anatema tema mate. Mama yako anatema tema mate yule.
Tunu, mimi mwenyewe hilo inaniuma, sijapenda kitu mwenyewe hilo inaniuma, inaniuma kweli, inaniuma. Naomba unisamee Tunu.
Haikuumi, ingekuwa inakuuma wewe usingekaa naye pale mpaka nafikia kwenye hali ile.
Kweli mimi nimefanya mistake. Hata naomba nisikize Tunu. Kule kwa mganga naomba ukamtoe. Kule kwa mganga kule polini, kwenye vichaka vichaka kule bondeni, kilenge chake kiko polini. Naomba ukamtoe. Yule sio mganga.
Sio mganga. Wewe umejuaje kama sio mganga yule?
Naomba kamtoe kule umpeleke hospitali. Yule sio mganga, yule tapeli tu.
Utakuwa unielewi ujue. Ule ugonjwa ni wa hospitali, wa kwa mganga. Tukimpeleka hospitali mamangu anaenda kufa.
Tunu, ule wa hospitali sio mizimwi. Mimi nakwambia. Umenielewa? Mchukue mpeleke hospitali na kuomba. Mimi nakuomba, naomba nisamee, naomba. Basi niongeje, naomba nakuomba, naomba mpeleke hospitali. Kule utamkosa tu mamako, na yule sio mganga.
Kwa kweli yule ni tapeli.
Hana hata uganga yule, yule mwizi mwizi tu. Mimi naona ukamtoe tu kule. Yule ana uganga wana wote.
Hebu nipe simu yako mama moja nimpigie 45.
Yeah. Yeah.
Hii ndio namba 45.
Hiyo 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 mpigie. Fanya fasta. Ukichelewa tu mamako unamkosa.
Halo. 45. Sikiliza, naomba uje hapa kwenye genge la huyu mzee Chaku. Sasa hivi, yani fanya haraka. Kuna sehemu nataka unipeleke. Ah, poa poa.
Sawa.
Kwa yule sio mganga yule.
Yule sio.
Yeye katupigia hela ndefu.
Yule sio, mimi namjua yule.
Subiri bodaboda ije namfuata yule. Yaani ataenda kunikagua, subiri.
Towe. Hey.
Mpuuzi mmoja wewe. Pumbavu mshenzi wewe. Wajifanya mganga kumbe tapeli tu. Unakuja hapa kula hela za watu, nafikiri milioni 10 mchezo eh. Hao ndio watu ambao wavivu kufanya kazi hao. Yaani wewe ningekukamata, hii fimbo yote ingeishia kwako hii. Wewe kimbia tu, lakini ipo siku nitakukamata wewe. Hujakimbia bado.
Mwambie mwanangu, wewe sio mganga kweli, kwa sababu toka mlivyoniacha alikuwa ananiacha mwenyewe, anaenda anakula, hajawahi kunipa dawa yoyote ile, ananiacha tu peke yangu. Kibaya zaidi, naisingizia kufa kimeniuma.
Pole mama yangu, sasa wewe haufi wala nini. Jikaze mama, tushafika hapa. Pole. Pole mama. Panda mama. Pole pole mama. Pole pole. Kajeba! Kaka Jeba!
Eh?
Kaka, mama kaanguka.
Afanyaje?
Mama kaanguka.
Sasa kuko mtulia nini kwa mtaalamu wewe?
Ukajeba kule hamna mtaalamu, yule sio mtaalamu, tapeli.
Wajuaje? Mtu mpeleke kule kwa mtaalamu mtu atibiwa kule.
Nimeambiwa yule sio mtaalamu, ni tapeli, anataka kutapeli hela zetu.
Sasa tumpeleke wapi hapo naye wapi sasa unadhani?
Kajeba. Sasa tupeleke hospitali.
Mama, hebu amka basi mama. Mama.
Msimamishe kwanza.
Hakuna ita usafiri basi atukute hapa njiani. Twende basi mama. Tulia basi mama, mama.
Jeba. Mtoto nani yake?
Au mgonjwa mama yangu ati.
Okay, sawa. Umejiandaa kupokea majibu?
Hayuko salama lakini.
Uko salama. Uko salama. Okay, tumemfanyia vipimo. Ana upungufu wa kinga mwilini ambayo ni maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na usiogope, usiogope.
La haula ya kuata. Mamangu aenda kufa huyu.
Na tutawapa maelekezo nini cha kufanya ili aendelee kuwa na afya bora zaidi na akaishi kama watu wengine kawaida.
La.
Usiogope, usiogope,
Allah. Ah. Mungu wangu alipa majaribu mimi. Hata mama humwa tena ukimwi.
usiogope, usiogope kabisa. Ni ugonjwa ambao hauwezi kumuondoa mtu. Sawa?
Sasa yuko salama, atapona kweli?
Salama kabisa, yuko salama. Tutampatia matibabu, lakini pia tutamwanzisha kliniki. Ataanza kliniki ya dawa, na akiwa akishaanza kutumia dawa, hata kabla hajaanza, mzingatie sana lishe, apate vyakula ambavyo vinainua kinga yake ya mwili, kwa sababu vile virusi moja kwa moja vinakuwa vinashusha kinga ya mwili.
Ikawa sema hivyo sawa. Sasa twafaa kumletea chakula, uji nini, akapata kula.
Tutamletea asubuhi.
Watamletea asubuhi tena. Basi sawa.
Nini kaka Jeba, si useme mama amekufa?
Mzima tu ndio, mzima.
Kaka, niambie ukweli.
Daktari asema mama mzima, lakini mama haumwa mambo mazito.
Mazito yapi tena?
Daktari ananiambia mambo aumwa mama haya yanachanganya kichwa mimi wallahi.
Bwana acha kuzunguka, si useme mama anaumwa nini?
Aumwa ukimwi ati. Daktari asema hafi, hapana. Asema atampa dawa si za kufifiza fifiza, atakuwa salama tu, ataendelea vizuri, ataishi kasi, lakini la mama na uzee huu, asema mchuma janga ule na wakwao, mama sijamtoa wapi hili jamani. Sasa hivi asema ashambuliwa na magonjwa mengi, sasa hivi wampa drip na dawa zingine. Yafaa si twende tu tumwache hapa, alale hapa, kesho twaja. Fanya kesho asubuhi twaja hapa twamletea chakula, asema hivyo. Afa tuzingatie kumletea lishe nzuri, matunda mazuri apate kula. Wallahi. Lakini mambo mazito haya. Tufanze kwenda tu, ishakuwa hivyo tena, hamna jinsi. Maana haya mambo wanasema mtu mchuma janga ule na wakwao. Sasa mama sijatoa wapi haya mambo, lakini fanya kwenda tu, Ngoja kesho hapa wasema. Sasa sitaki hapa kulia tena, hata walia utamchunia tu. Mimi sitaki.
Yaani wifi mwenzio, natamani niingie kwenye ndoa. Yaani natamani na mimi niwe na kwangu na mimi naita mme wangu. Haki ya Mungu tena.
Hivi kabisa wifi, umekaa kwa akili yako umefikiria, unataka uingie ndoani na wewe.
Yaani napokuangalia gawe na kaka Jeba, yaani natamani.
Yaani sikia nikwambie wifi, hizi ndoa hizi ndio maana kuna majumba, ndoa zina mambo mengi asikwambie mtu. Yaani kuna ambao wapo kwenye ndoa wanatamani watoke ndani ya ndoa, alafu nyinyi mlioko nje ya ndoa mnaitamani ndoa. Wifi asikwambie mtu haki ya Mungu.
Lakini wewe mume wako anakupenda bwana.
Unajua tunaweza tukawa tunaishi vizuri, alafu sasa nikwambie kuna wengine unakuta yani anaweza akawa na matatizo na mume wake, lakini ikawa siri yake yeye na mume wake, umeona? Lakini huwezi jua ndani kuna changamoto gani anazokutana nazo. Haki ya Mungu. Lakini mimi nakuombea tu Mungu ifi yangu, hata usiwe na wasiwasi, sawa? Mimi nachoomba Mungu tu upate mwanaume na wako kuoa ambaye mtadumu, alafu hamtakwazana.
Inshallah. Mauzi yenyewe kama hayo. Uko unasikia sasa mikelele.
Mimi mwenzio anishtue huyo wifi yako. Akishasikia tu mnaanza kupiga stori watu, mnacheka. Yeye analianzisha huko. Nimeshamchoka.
We mwache si tuendelee na stori zetu, yaani hapo wivu tu. Kwa sababu niko na wewe, basi ndo atafanya vituko humo, ili mradi tu nitoke.
Ongea hadi lugha za kwao, lugha ya kwao leo ataona leo hamna wa kumjibu lugha ya kwao.
Lakini mbona kama analia sana?
Kweli nini bwana, na wewe unamjua huyo mambo yake mara ngapi anatufanyia hivyo vituko hapa? Mara ngapi anafanya hayo mambo, apiga mikelele yeye kidogo uchungu gani alokuwa nao hapo? Ah.
Ngoja nikamwangalie kwanza. Wifi vipi? Hivyo unamaanisha au ni masiara yako?
Wifi yo. Ah! Iwe nafa mama yo. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu. Yo mawe. Haki ya Mungu mawe.
Mama chupa mpasuka. Wifi, huyu anaumwa kweli. Ana uchungu wifi, haki ya Mungu nakwambia. Mpaka chupa imepasuka.
Nini?
Chupa imepasuka.
Wewe, sasa umpigie Jeba. Hii Ungempigia mpigie basi.
njoo kwanza.
Nani?
Hapa.
Wewe. Nguo zako ziko wapi?
Ngoja nikampigie.
Ziko wapi umekaa wapi?
Wewe angalia huko. Mungu Baba. Alo, Kajeba. Naomba uje nyumbani haraka sana. Wifi Kai anaumwa. Kapatwa na uchungu. Ndio tuko nyumbani, njoo sasa hivi. Haya basi watatukuta. Haya.
Sasa mbona chafu hizi? Hivi kweli Kaisiki nguo hivi chafu hivi ndio unapigia kweli jamani kweli?
Chafu.
Beseni ndo.
Beseni ya kasema nikanaunga yo.
Sasa kwa Kaisiki tumpeleke kwanza kulaumiana mpaka kesho.
Ngoja sasa.
Ona hiyo. Sasa usijilegeze hivyo.
Njoo. Sogeza miguu.
Twende basi jitahidi.
Yo mawe na hapa yo.
Nani yani?
Oh. Oh.
Hapo lile beseni pale juu. Lile wewe.
Hapana hiyo lapo jomo yo.
Utaanguka sasa.
Yo mawe mawe na hapa yo.
Nguo chafu kweli hivi jamani.
Yo mawe yo.
Yaani muda wote siku zote angetuambia basi hata nguo zimezagaa ovyo ovyo kuna
Taratibu, taratibu hapo.
Hivi kweli jana siku zote naona shinda hata kuniambia mke wangu msaidie mwenzio kufua nguo hizi, ona nguo ilivyokaa ovyo ovyo ndani.
Acha basi malawama. Twende basi Bajaji kwa hapo nje naja nayo kabisa. Bajaji kwa hapo nje naja nayo. Twendeni basi. Twende. Twende. Wewe dereva, sogeza kwa hapo basi. Njoo kwa hapa dereva. Nani hapo taratibu basi.
Mmemchelewesha sana. Kwani mlikuwa mjui tarehe za kumrudisha?
Sasa karatasi zote akaa nazo yeye.
Mmechelewa sana. Alitaka aje kuanzia juzi. Tarehe zimepitiliza. Mmechelewa sana, lakini haina shida, tutaangalia namna gani ya kumsaidia. Chupa ishapasuka. Ndio kwanza tumwaishe rudini kwanza.
Fanya jikaza basi. Jikaze sasa. Endelee.
Samani, nani mama Kaisiki? Samani kidogo. Sasa mke wako ana hali mbaya sana. Inabidi tumfanyie operation. Kwa hiyo tunakuomba uje usaini.
Ni sawa.
Sasa tumejitahidi sana kuokoa maisha ya mama na mtoto, na kwa sababu mlikuwa mmekwisha kuchelewa, mama alipoteza sana maji, chupa ilipasuka muda mrefu na amepoteza sana nguvu. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ndio hivyo tumempoteza. Poleni sana. Poleni sana.
Tawashindwa hata kumwokoa hali yake akapumua mke wangu.
Tumejitahidi sana lakini imeshindikana.
Kaniacha mimi.
Poleni sana. Na Mungu awatie nguvu. Pole sana kwa taarifa hii na Mungu awatie nguvu.
Huyu mzee atakuwa wapi? Leo ni siku ya tatu namtafuta simuoni na afungue genge. Swaiba. Sa vipi haya nakutafuta hata siku mbili zote. Naenda kule gengeni haupo, naja huku wafunga mlango kumbe wajifungia ndani. Nini sasa Swaiba eh? Hema.
Naumwa Jeba.
Kawauma wasema na kupeleka hospitali. Basi twende hospitali kwanza eh?
Jeba, wewe rafiki yangu kipenzi sana. Kuna kitu nataka nikwambie. Naomba unisamehe.
Sawa. Mimi kusamehe kwa nini sasa eh?
Naomba unisamehe Jeba. Naomba unisikilize. Nimetembea na mama yako, nimetembea na dada yako Tunu, nimetembea na yule mama mwingine bonge bonge yule. Yule mwingine wewe anaongea kihaya. Naomba unisamehe, afa mimi mwenyewe nimeathirika. Naomba unisamehe Jeba.
Haula kwati.
Na yule kwa mganga, mimi ndo nafanya mambo yote, mganga sio mganga, tapeli tu. Naomba unisamehe.
Wasema nini wewe? Wanitania ama waongea kweli ati? Eh?
Jeba, kweli rafiki yangu, naomba unisamehe mambo yote nilifanya, naomba hata Mungu naye anisamehe. Watoto nisamehe, naomba unisamehe.
Msubiri kwanza wewe mzee. Sikiliza. Eh? Utembea na mama yangu afu asema kuwe wa mwasilika.
Kwa hiyo wewe wafanya yote hayo, mimi Swaiba yako anifanyia hayo Chaku, eh? Kwani nakukosea nini kubwa mimi waamua kunifanyia hivyo? Eh? Yaani wajua kabisa alafu ukimwi watembea naye kweli? Kwa hiyo wewe uniulia mimi dada yangu, waniulia na mama yangu, wataka wote watu wote wamalize wewe kweli Chaku, eh? Kwani walifanyia hivi mimi? Umeamua mimi kunifanyia hivi kwa nini wewe Chaku wewe mzee unajua walifanyia mimi waniumiza kweli, wanitetemesha moyo mimi walifanyia hivi kwa nini wewe mzee Chaku wewe? Ulikuwa waoni watu wengine na kukataza mimi Chaku usitembee na watu hovyo, watembea kumbe wafanya makusudi waueneza kusudi ili waue wenzako Chaku. Mama yangu haumo hiyo hai mimi wafanyia hivi kweli Chaku wewe? Wewe Chaku wewe kwa nini wafanyia hivi eti? Eh? Wewe mzee wewe. Wewe Chaku. Swaiba. Swaiba. Sasa wakaa kimya, mimi nilikwambia tu hasira zile kweli waniumiza. Sasa kwa nini wakaa kimya? Eh? Wewe Chaku, mimi nilikuwa kutania tu Swaiba. Ati mzee Chaku. We Chaku. Ah ah. Sasa wakaa kimya wakuwa ndani hivyo halafu ndo nini sasa? Eh? Chaku waniacha sasa, mbona mimi nilikuwa nakusamehe hati eh? Aenda huyo. Eh? Hakuita wajumbe hapa. Eh?
Wanangu, nimewaiteni, nina machache nataka kuongea na nyinyi. Shazi mwanangu, nakupongeza sana kwa moyo uliokuwa nao, moyo wa upendo, moyo wa uvumilivu. Umevumilia mengi tangu ndoa yako mwanangu, mikiki kibao umepitia, lakini bado umejipa moyo konde. Ni wanawake wachache sana anayekubali kumlea mtoto wa mwanamke mwenzie akiwa na hali kama hiyo na udogo kama huo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, naomba uendelee na moyo huo.
Usijali mama. Asante, hata usijali mamangu.
Kitu kingine ninachopenda kuambia wanangu, naomba mniwie radhi kwa yote niliyoyafanya kipindi cha nyuma. Nilijiona bado mdogo na kufanya mambo yasiyostahili. Nimehangaika huku na huku, matokeo yake nimeenda kubeba magonjwa hata yasiyoeleweka. Hiyo yote ni tamaa yangu wanangu. Nimewatia aibu sana, nimewadhalilisha Jeba. Kwa hiyo niko hapa wanangu kuwaomba msamaha. Sikujua hata ninafanya kitu gani. Ujana ulinizuzua, nikasahau kwamba nina watoto wakubwa ambao wanastahili wafanye hayo, lakini sio mimi. Kwa hiyo niko hapa pia kuomba msamaha wanangu.
Yaani mama wale sio shida. Unajua saa hizi nasikia nafsi yangu baridi kabisa. Yaani tuishi hivi tuacheka kwa furaha ya vizuri.
Mama, kiukweli kabisa mimi nikutoe hofu katika hilo, kwa sababu binadamu jinsi tulivyoumbwa, kama hujakosea bado hujajifunza. Kosea ili ujifunze, japo hakuna mtu ambaye anapenda pia kukosea. Kwa hiyo mamangu, wewe ondoa shaka, ondoa hofu. Sisi tushaacha yamepita, yani hatuyafikiri kabisa. Sisi tumeamua sasa hivi kuwa wapya, tutaishi tu kwa amani mamangu, hata usiwe na wasiwasi.
Nashukuru wanangu kwa kuyajua mapungufu yangu na mkayapokea. Nashukuru sana mama Shazi. Tunu, Tunu, njoo.
Hii nini sasa mama? Aenda wapi huyu sasa naye?
Nini hichi mama?
Wanangu, sina budi kuambia kuwa mimi sasa kuishi hapa basi. Acha nirudi nyumbani nikaendeleze maisha yangu ya nyuma. Niwaache na nyinyi mfurahie maisha yenu, mumlee mtoto wenu kwa upendo. Jeba, mlee mke wako na ujauzito wake, mlee pia mwanao. Acha mimi na Tunu turudi nyumbani. Kwanza mji kule unabaki peke yake, watu wanashindwa hata kutuelewa. Sioni hata kinachonifanya ning'ang'anie kukaa mjini kwa kweli.
Ah, mama si sawa ati tuongea haya mambo ya mazuri tu, bora tuishi kwa amani saa hizi hamna shida yoyote. Waamua kuondoka maana yake nini mama? Yaani kama vile waona kinyongo weye. Eh?
Unanikosea mamangu, kweli kabisa mama, unanikosea.
Kabisa mama, unaona jinsi nilivyo, hali yangu unaiona. Mama, angalia, nina mtoto mdogo sasa hivi. Mama, mimi tegemezi langu liko kwenu, tegemezi langu liko kwako na kwa wifi yangu. Hivi mama, mkisema muondoke, mniachie huyu mtoto mimi, mniache katika hali hii, mama, mbona mnazidi kunitia simanzi?
Mwanangu, nilichokigundua katika maisha, undugu mzuri ni ule wa kuja kutembeleana, lakini sio wa kukaa sehemu moja kila siku mnaonana mnapishana. Huo sio udugu. Hautachelewa kutofautishiana maneno, kutupiana maneno, kuzozana. Huo sio udugu. Ni bora niende nikakae mbali, mimi nitakuwa nakuja tu kuwaona mimi na Tunu.
Mama, unanikosea mama, unanifanya hata nikumbuke. Mama, unanifanya hata nimkumbuke Kaisiki. Mama, kweli tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya shida, lakini tuna upendo kwa sababu tuko pamoja. Mama, nini unataka kuifi?
Hiki ulichokiongea mwanangu kimenigusa sana. Ni kweli hali yako sasa hivi sio nzuri na mtoto bado mdogo, Jeba anaenda kazini. Kwa hiyo mimi kwa vile nimeshaaga nitaondoka, acha niondoke. Ila Tunu itabidi abaki hapa ili muwe wote. Au unalionaje hilo? Mnalionaje?
Lakini mama, kweli utaweza kwenda kama mwenyewe?
Mi nitaweza, mbona sasa hivi nina nguvu tofauti na kipindi kile ambacho nilikuwa naumwa. Sasa hivi naweza kufanya kazi zangu, kama nitazidiwa nitarudi.
Kama hivyo sawa, ngoja mimi nibaki na wifi.
Mama, mimi sitamani hata uondoke.
Hapana wanangu, nitarudi. Ipo siku, mwezi au mwaka, mi nitarudi tu. Acheni niende, nimeshalipanga hili.
Mama walai, lakini mama
Nawapenda sana wanangu, niko pamoja na nyinyi. Tumerudisha begi lako ndani,
Mama.
sisi haba sasa mama bwana.
msilie, nitarudi siku yoyote.
Mama lakini walai hata mimi basi hata nikufikishe kwa stendi. Leo hili ndio la mama.
Mama,
Acheni tu, nitaenda, nitachukua pikipiki hapa.
Hapana mama, mimi nakupelekesha mpaka stendi, mimi sikuachi mama yangu aende mwenyewe ati ya.
ngoja basi mimi nirudishe ile ndani tuongozane pamoja.
Liache hapo hapo.
Sina dandia.
Mama, hata tuenda stendi mimi sikuachi mama.